Harusi ya Ankara, Ankara.
Gentlemen, it's about that time kama kawaida on your radio Gento kupitia 92.5 Mjini FM iko kwa hewa. DJ Square anakamilisha zile lead lines ambazo ulikuwa umetuma request kwamba ziweze kukita katika speakers za radio yako. Mnyama mkali, hivi ndio ambavyo unaweza kukisa kama kipaza sauti. And guess what?
Wow!
We are blessed today na Dogo Sergeant. Yani tunakwenda kama mazombi.
Woo! Kama mazombi tumevurugwa kishenzi. Ah, noma sana. Ai.
Akubali.
Bana Sergeant, karibu sana brother.
Asante sana bro.
I'm very happy kwa mara kwanza nakuona live na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nilikuwa napenda tu kile kidude nakwenda kama mazombi.
Yeah. Nimefurahi sana na mimi kukutana na nyinyi mda.
Ah, kumbe unaongea hivyo hivyo pia live. Nikajua ni pale tu.
Ah, sauti ya mziki ndio sauti ya kawaida.
Ah, I like this.
Hivi Sergeant kina hichi si ni kama cheo jeshini hichi?
Sergeant.
Eh, ilikuwaje ukaitwa hivyo?
Yeah.
Ni mtaani kwetu tu, na kuna fazangu alikuwa anaitwa, anafanya mziki, alikuwa anatumia jina la Sergeant. Yeye alikuwa anajiita sijui afu Sergeant.
Ah.
Mbele aliweka sergeant.
Yeah. Kwa hiyo lile Sergeant wale wakanibatiza mimi.
Alikuwa anaimba singeli pia.
Hapana, no, si.
Mziki wa tofauti.
Yeah.
Linakupa shida kwa namna yoyote kuendana na hilo jina kwamba sasa inabidi nifanye kazi kwa bidii niwe sergeant kweli sasa?
Ah.
Yeah. Inabidi tu nipambane, yeah.
Kwa kifupi yani huyu ni Sergeant Junior kwa sababu Sergeant Senior alikuwepo, si ndio washikaji zangu?
Yeah. Yes, that's nice.
Bana Sergeant, karibu sana mwanangu.
Yeah.
Game vipi, unaionaje mwanangu, mishimishi kama hivi singeli?
Asante. Game mapambano tu, game ina kasi, yeah.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Tuzidishe tu mapambano sana.
Awe?
Nakubali.
Okay, mpaka sasa hivi una enjoy fame ambayo unaipata kwenye game?
Yeah, na enjoy sana, na enjoy sana, maisha kidogo yamebadilika, amekuwa sio kama zamani. Yeah, nateseka kwenda studio nini, studio sasa hivi kidogo mwenye jaa amebrace, yeah.
Nipe sababu tano au faida tano za kuroll na Chino, kuwa naye sehemu tofauti tofauti. Nini ambacho ume upgrade kidogo kama Dogo Sergeant?
Yeah, na enjoy sana kukaa na anko wangu sababu anko ni mtu mwema sana. Yaani squad C walokaa na anko wote wanajua.
Mm. Hivi Chino najua amekutangulia kwenye muziki, amekutangulia vitu vingi sana.
Yeah.
Baada ya wewe kufanya vizuri na nini au vitu katikati, Chino amekukataza usifanye kitu gani kwenye muziki, ama kuna baadhi ya vitu hivi amekwambia hata ukutana navyo usivifanye?
Anko, yani anko uzuri, yani nilichofurahi kwanza kwa pale anko anakupa nafasi ya kusikiliza.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Anakupa nafasi ya kufanya kitu.
Mm.
Nice.
Yeah.
Okay. Vizuri. So far ukiwa unatembea naye, ukikutana na watu ambao ni wasanii wakubwa, najua kuna wengine ulikuwa hujawahi kukutana nao kwa sababu ni mdogo.
Yeah.
Ukiwa uko naye anakutana sijui na kina Marioo, anakutana na kina nani na kina nani. Huwa unajifunza nini kwa ukiwa unaona wale wasanii wakubwa na wewe unaelekea kuwa msanii mkubwa zaidi?
Yeah. Najifunza mengi, afu mimi napenda sana kujifunza vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siendagi tu kwa kushangaa mataa, yeah, najifunza pia.
Mm. Okay. Nakubali.
Ukiambiwa mdefine Chino kwa neno moja tu, unamdefine vipi?
Sio hata nisemaje. Yaani,
Ukishaona hivyo ujue huyo mtu ana vitu vingi, yani haielezeki, yani hiyo.
Haielezeki. Mimi nataka nijue ilikuwaje ile siku ambapo mmeitwa location pamoja na Marioo huko wewe na Dogo Paten na vitu kama
Uncle Chino.
Paten.
hivyo. Hivi ilikuwaje, mlizungumza nini?
Yeah. Kwa siku ile kusema kweli hatukuzungumza kwa sababu hatukupata nafasi.
Hata salamu?
Ya salamu tulipeana salamu.
Mlikuwa busy sana kushoot pale na nini.
Ya, ila kwa hatukuongea kwa sababu mambo yalikuwa mengi bana.
Na wewe una noma kabisa.
Ya, mimi sina noma, mimi siwezi nikaa noma.
Ulikuwa unajua kama Pattern yuko location?
No, sikujua. Nilienda kujua pale.
Ah.
Msanii upi mwingine haukujua
Ngoja kwanza,
Ngoja sababu
kwamba yuko pale?
Wasanii wengi. Mimi anko alininanua, alinipigia, kaniambia njoo location. Tukaenda location. Sasa nafika kule ndo nakuta kumbe maandalizi makubwa. Mimi nikadhani tu tunaenda labda tunashoot tu labda clip ya nyimbo. Nafika pale ndo nakuta sasa watu wanashoot video.
Okay.
na kama ungejua wakati uko nyumbani kwamba bana kwenye location huko Dogo Paten, ungeshiriki ama usingeshiriki?
Yeah, mimi lazima nishiriki kwa sababu mabro wangu, mabraza Marioo, Uncle Chino, hivi kweli naweza kuwapinga eti niseme eti
Kwa sababu
You are right.
siwezi kuja?
na nasikia kwamba Marioo simu ilivyoita huku na huku hakuwaambia kwamba Wote wako sehemu moja, kwa sababu hata yeye inasemekana kama vile Marioo alimuita Pattern kivyake na Sergeant kivyake, kwa sababu hata Pattern inasemekana anasema kwamba yeye pia alikuja kushtuka Sergeant yuko location. So Marioo ndo alicreate hii kitu, haikuwa kwa ubaya, sio, unaelewa, ni kwa ajili tu ya kuleta ladha kwenye video na nini.
So far ni kitu kizuri kwa yule mtazamaji yote ambaye amekitazama na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi nafurahi sana, lakini nasema na siku zote watu wanasema vile ambavyo wanasema kutokana na maybe kauli yangu, lakini wewe ni mdogo. Familia inakwambiaje? Labda mimi sifahamu kwa upande wa familia yako, labda mama, baba, mjomba wanakushauri nini juu ya kipaji chako cha muziki? Na kwa sababu mimi nimepitia story yako kidogo, haujamaliza shule.
Yeah.
Ya familia ina mchango mkubwa sana, na hata kuhusu masuala ya shule kuna matatizo ya kifamilia kidogo yalitokea, ndio maana shule
Pole sana.
Ukasimama.
ya.
Pole sana.
Okay. Lakini mfano mama anakuambia nini pale ambapo anakuona unafanya vizuri, anakuona kwenye TV, ukirudi nyumbani maisha yako yamebadilika sasa hivi.
Yeah, unafanya shows.
Sasa hivi maybe haumuoni kila siku, ama kwa siku labda unaweza kumuona kwa masaa kadhaa, tofauti na zamani ambapo unamuona kila siku. Ukikaa naye anakuambia nini juu ya umaarufu na muziki?
Mimi siishi na mama. Ya, mama yangu alishatanguliaga, ila
Pole sana.
Pole.
nakaa na babu yangu. Kwa hiyo nikiendaga babu yangu anakuwa ananipa mambo mengi sana, shauri vitu kibao.
Okay.
Ya.
Na vipi, una plan tena ya kurudi shule kwa hapo baadaye?
Okay.
Kwa sababu najua sasa hivi tupo kwenye wakati wa kupambana kidogo ili kikoba kijae. Tuna plan ya kurudi shule baadaye?
Ya. Ya, baadaye lazima nisome kwa sababu kuna mambo bado hayajakaa sawa. Kaa sawa. Shule tutaonana shule.
Nafurahi sana kusikia hicho kitu mimi
Kitu gani ambacho unatamani sana kukisomea? Najua unapenda muziki, lakini kitu kingine tofauti na muziki ambacho unatamani sana kama ukipata nafasi ukisomee?
Mimi sikutamanigi kufanya kile kitu kingine tofauti na muziki.
na muziki. Kwa hata kama ukirudi shule itabidi urudi shule kuhusiana na muziki.
Kusoma muziki.
Ya. Yaani muziki, muziki ni muziki tu.
Nice.
Muziki unaupenda sana.
Unahisi unaweza kuwa mzuri kupiga kichombo gani cha muziki? Kwa sababu kuna vitu vingi, kuna gitaa, kuna keyboard, kuna vitu vingi sana.
Piano.
Ya.
Wewe unahisi labda utaspendi muda gani kujifunza kifaa fulani uwe mzuri zaidi?
Mimi ndo kwanza bado mwanafunzi tu. Ya, najifunza funza uzuri. Mablaza hapo, afu wenyewe wana chuki, tunasaidiana. Kwa hiyo nipo njiani nakuja kujua vitu vyote. Yeah.
Bana, mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini elimu ni kila kitu.
Hivi
Mimi ni moja kati ya watu. Yani ndio maana nikiona mtu kama hivi, kwa sababu maybe mimi kipindi nasoma nilirukaruka shule, sikuweza kuperform vizuri kiasi hicho, lakini nikipata nafasi ya kukutana na kijana ambaye bado ana nafasi ya kurudi shule, naona ana nafasi ya kujifunza vitu vingi sana.
Very true.
So mimi hicho ni kitu ambacho naamini wewe kama msanii tayari sasa hivi una mashabiki zako, kuna watu wanakutazama, fanya muziki, lakini ukipata time ya kusoma ama ukijiona una nafasi ya kusoma, rudi shule. That's what I believe. Hicho ni kitu kizuri zaidi. Si ndio?
Sawa.
Ni vizuri, lakini yeye amesema anapenda muziki, kwa sio
Ushauri mkubwa ambao
yes, sio
mbaya.
Si ndio kusoma kwenye muziki?
lazima.
Si
Asome
Hata my
ndio?
muziki.
brother na real naye amesomea engineering ya
Achana na A O U.
That's what I'm talking about.
muziki, si ndio? Yeah.
Hiyo sawa.
So anaweza akapitia kwenye hiyo engo, sio kwa
Hapo kiongozi tuko sawa.
Yaani anaweza asiende akasoma mathematics, sijui biology,
huko
Hiyo sawa.
wewe unaenda, wewe una no, yani anaweza kaenda
Nikajua unasema
akawa mwalimu sasa hivi au?
akawa mnyama kabisa. No, anaenda akawa mnyama kabisa kwamba yani wewe ukizungumzia mavoko wale wa kupanga sauti sijui ala nini, unajua zile, yani akawa mnyama huyo kwamba sometimes anaweza asiimbe.
Barnaba huyo hapa yani. Yes.
Kuna watu wabadi kabisa, yani anajua huyo ameimba kia fulani, umeshaelewa, toni fulani hiyo, sijui nini, amepiga kwenye key fulani, kuna pitch fulani, yani anakuwa ana uelewa wa zile pitch, anakuwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo that's what I believe. Ukipata nafasi ya kurudi shule, rudi shule, kapata hiyo basic ya elimu ya muziki, unakuwa mnyama. Tuna vyuo kama Bagamoyo ambavyo ni vya serikali, unajua. Kwa hiyo unaweza kuanzia hapo, baadaye ukijipata kabisa umekuwa kama Diamond huyu hapa walete.
Yeah.
India si pale tu wapi.
Hii ndio hii hapa tu.
Mimi natamani sana kufahamu Dogo Sergeant yuko vipi akiwa studio.
Fresh.
Kwenye ngoma zako nyingi ambazo mimi nazisikia. Hivi unaanza tu ku freestyle ama ukisikia beat ndo unasema hapa naweza nikaimba kitu? Ipi ambayo inaanza? Unaanza kuandika muziki, unaanza kuandika kwanza mistari ama ukisikia beat ndo unapata vibe ya kuandika mistari?
Yeah. Mimi nikisikia sana beat, yani kuliko hata kukaa kuandika. Ila mimi mbaya sana yani nikipewa beat studio. Yani ukinipa tu beat studio, mi freestyle ile beat shetu mi melody ya chapu tunamaliza ngoma. Ila ukinipa niandike ile naweza kuandika yani. Ila sasa kuandika na inachukua muda kuliko Freestyle.
Okay.
Eh?
Noma.
Asa leo Dogo Sergeant, leo nataka niwaoneshe Watanzania ubaya wako leo. Nataka nikupe biti la singeli hapa, tulichape freestyle. Au unasemaje mwanangu? Eh?
Tunaondoka?
Tunaondoka watu ondoki?
Squad ready?
Eh?
Tunaondoka tuondoki?
Kiki headset zipo karibu hapa.
We ready?
Tufanye
Labda mula. Squad tuko fresh hapo eh? Una beat yote ya singeli kali? Okay, ladies and gentlemen, it's a live show Gen Talk on your radio time kama izaba kupitia 92.5. As I told you before, tuko na mnyama kabisa kwenye upande wa Singeli Bongo Tanzania, Dogo Sergeant, na right now tunakuonesha unyama wake nyuma kipaza anapokisa kama kipaza kwenye biti kali ya Singeli, uweze kujua yes kwamba kweli hapa tuna Dogo Sergeant na vitu kama hivyo.
Au tuna beat yetu. Labda labda umekuja na DJ na
Hiyo hiyo Singeli.
Ah, DJ yetu hajafika.
nini, kuna beat. Tufanye na DJ wetu bwana.
Sasa DJ bado hajafika.
Nakubali.
Ah, DJ bado hajafika.
Ah, squad si yupo?
Tumsubiri DJ.
Yeah, nadhani
Tumsubiri DJ.
Ah, kwa sababu ndo
Tumsubiri DJ.
Mali tuwe kabisa, tuwe ile show Isa tuwe kuliko hata tukifanya hivi tumefanya tu itakuwa sio vizuri.
Yeah, hiyo ndo tutaua sana, yes.
Nakubali mwanangu, nakubali sana. So ushauri gani mkubwa ambao umesha kupewa kipindi ambacho ndo una step in kwenye game la Singeli? Umeenda kukutana na watu tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Nini ambacho ulipewa ushauri mkubwa na nani alikupa ushauri?
Kwenye muziki, mimi kwenye muziki, Yaani ushauri.
Labda mablaza walikwambia bana 1 2 3 1 2 3 4
Yeah.
Fanya hivi, pita huku.
5 fanya hivi, tofauti na Chino, tofauti na ile familia yako unajua. Ambao ulikutana nao hukuamini kama anaweza kukushauri lakini akakushauri na ni msanii mkubwa.
Yeah.
Nani unamkumbuka?
Namkumbukaga, yani tuseme kuna bro wangu alikuwa anakaa naye kwetu.
Yeye ndo alikushauri.
Yeah. Kuna mtu alikuwa ananisimamia mimi. Yeah, yule sasa yule akawaamini kwangu mimi. Kwa sababu sijatoka bado. Kwa hawezi kuamini eti kutoa hela yake kunipeleka mimi studio nini.
Hujatoboa sasa.
Yeah. Kwa bla zangu ule akatushauri, pambaneni, wewe utakuja kutoboa, utakuwa star, utapendwa sana. Ila mimi niliweka kichwani, nadhani labda yule mwenzangu akulie
Uliweka kichwani.
Alizungumza tu yani.
ya alizungumza tu. Mimi nikaliweka kichwani.
Na matokeo yake umeona sasa hivi.
Na kweli nikaenda studio, nyimbo yangu ya kwanza inaenda kurekodi inaitwa Tajiri. Nilivyoachia tu ile ngoma ikaiti. Ila sasa sikuiti mimi, iliiti nyimbo sana kuliko mimi mwenyewe.
Watu wakawa hawajui huyu nani huyu?
Watu wakafahamu bado.
Kwa mimi hasa hata kuna watu wengine nikiwaambiaga hii nyimbo niliimba mimi hawaamini.
Acha.
Hawajui kabisa.
So ulishakutana naye ama ulikutana naye baada ya kufanya vizuri kuanza kujulikana, na ulikutana na yule blaza akamwambia bana blaza nilikwambia au uliniambia bana matokeo ni haya ama matunda ni haya?
Hapana, sikuwahi kumwambia, sikuwahi kumshtua. Wala sijawahi kumwambia kwamba yeye mwenyewe ni aliongeaga tu.
Ah.
Ila mimi ndo nikali
Anaona. Ukakumbuka.
Yeah, alikubali kwamba okay.
nikaweka kichwani.
Bwana timu yangu, I'm really enjoy this interview na Dogo Sergeant yani.
Ah.
Hivi
Sijauliza mgenge. Nimesema na enjoy, kwa hiyo nataka niulize.
Sawa, sawa.
Mhm.
Sasa hivi umeingia kwenye game, unaanza kuchanua vizuri na vitu kama hivyo. Tulikumbuka juzi kati hapo Mwana FA na baadhi ya viongozi wa serikali walikuwa wanajaribu kupitisha mziki wa Singeli kwa kama identity ya mziki wa Tanzania na vitu kama hivyo au wa taifa.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoona na umeingia sasa hivi kwenye game, do you think Singeli inaweza ku take over kuwa mziki wa Tanzania global?
Ya labda nadhani sisi nia yetu sio kushusha msingi, sio kushusha mziki fulani, labda kushuka chini eti mziki wa Singeli ndio mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Si ni nia yetu mziki uwe tu unasikika, mziki wetu Singeli.
Mm.
Na unapewa sikio, watu wanasikiliza.
Mm.
Mziki unapigwa mixing kali.
Mm.
Yaani mziki unafanyika mziki mkubwa.
Okay.
Yeah.
Unahisi muziki wa Singeli una nafasi kubwa sana ya kutoa elimu ama umebeza sana kwenye burudani peke yake?
Ya, labda na niseme kwa mimi.
Mm.
Mimi na cover kote kote.
Mm.
Simbi tu mziki burudani.
Wacheza miguu yote.
Yaani naimba mziki burudani na kuchezesha. Yaani ukitaka nikiwa sema kuimba naimba, ikiwa sema kuchezesha utasema.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ikiwa sema ya, Hata mbili.
Popote.
Ah, kokote mimi na hii.
DJ amefika hajafika?
DJ ashafika.
Hapo kafika. Wewe umeona gang hilo?
Hajafika eh? Bana, sije kuona gang la kushato in a house kama
Ah, basi.
Hilo ndo gang la Sergeant hilo.
ile ambayo nimeliona sasa hivi. It's gonna be crazy.
Huyu mtu ana watu.
Hiyo ndo Wana Man family.
And guess what, ladies and gentlemen, kama
Wana Man family.
What?
unasikiliza radio time kama hizi hapa, tuko blessed na icon founder wa Bongo Flava Tanzania, my brother, brother man Prince Dully Sykes.
Ndio Sykes.
Woo!
Leo tuko naye hapa na of course tunapiga naye stories nyingi sana kuhusiana na muziki wa Singeli. Dogo yuko hapa, Sergeant atapata nafasi pia kuongea na Dully na vitu kama hivyo. It's gonna be crazy. Kama una check sasa hivi YouTube right now, page ya Mjini FM in a house, it's crazy, ladies and gentlemen.
Yeah.
So nisiongee sana. DJ Square, acha tudondoshe goma la tunakwenda kama mazombi. Alafu tukirudi napiga story nyingi pamoja na Prince Dully Sykes, brother man. Square, you ready, my brother? Brand new joint, Dogo Sajenti mnyama kabisa kwenye game la Singeli. Enjoy. Mimi naitwa Prophet Crispin, gang liko hapa kama cows. It's a live show. Twenzetu my brother. Dogo Sajenti. Ebana. That's how we bang, ladies and gentlemen, kupitia area code Moko to time kama hizi hapa kupitia mawimbi ya speakers za radio yako. Dogo Sajenti. Tunaenda kama mazombi live in a house kupitia Gen Talk na vitu kama hivyo. Kama unacheki YouTube right now au Instagram right now, just know kwetu.
Wako.
Bana, show fulani vyenye energy na vitu kama hivyo. Unapokuwa unatimbaga kwenye show, unatimbaga na gang kama hivyo hapo?
Yeah, gang lazima.
Lazima.
Yeah.
Sasa si Wanaman.
Oh, eh?
Hawana man.
Wanaman huwezi kuimalizia bila gang.
Yeah.
Yeah, yani hakuna Chino bila wale watu.
Lazima iwepo hiyo. Noma sana. Hivi kwa mfano Dogo Sajent, kwenye show kuna wasanii wawili, wewe na Dulla Makabila.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utatamani nani aanze kupiga show? Na kwa nini?
Hata akitaka kumaliza blaza yeye tu mimi namsikia. Si unajua wao ndo mablaza bwana wauaji show.
Yeah.
Yeah, sisi wadogo bwana hatuwezi kuwa show.
No.
Nakubali. Bana, katika maisha yako yote kujitafuta, ushakulisikia jina la heshima Prince Dully Sykes, brother man?
Yeah.
Oh yeah?
Sana.
Brother yako huyo hapo, mpe mashavu yake.
Nakubali.
Oh.
Sana.
Anapokea blessing.
Mambo vipi? Safi. Kwa nini umemuuliza ile swali eti?
Anapokea blessing kwa mkuu.
No, nimemuuliza tu kwa sababu as msanii kuna kuwaga na vitu vingi sana kwenye stage. Kuna ile hali ya kuogopana, eh? Like yeye anaweza akawaza kwamba da akipanda bro vipi akinimaliza.
No, let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Katika maisha ya sanaa, maisha yenu nyinyi watangazaji,
Yeah.
mimi siwezi kukuweka wewe na mtangazaji ambaye tayari amefanya makubwa katika utangazaji.
Sure.
Sawa?
Yeah.
Wewe ni newcomer, wewe ndio kwanza unaingia na unafanya vizuri sasa hivi pengine, lakini siwezi kukufananisha wewe au wewe mimi siwezi kumfananisha Zuchu na Lady Jaydee.
You're right.
Yeah.
Eti nikasema Lady Jaydee na Zuchu nani na Lady Jaydee tayari ni Lady Jaydee.
Sure.
Dulla Makabila ni Dulla Makabila. Nafikiri huyu amekuja anafanya vizuri sasa hivi, mimi nimeshamsikia, nimeshamuona.
Yeah.
Leo nafikiri ndo namuona kabisa hivi.
Yeah.
Yeah.
Lakini pengine huyu ameanza kufanya kazi yake, anamwangalia Dulla.
Dulla Makabila.
Na ndio maana amekujibu vizuri, mimi nimependa alivyokujibu.
Mimi pia nimependa sana.
Kwa sababu wewe ulikuwa unategemea jibu lingine kabisa ili kipindi kitrend, eh?
No. No, nilikuwa natamani kujua kitu gani ambacho anaweza akanijibu.
Hawa madogo wana akili sana siku hizi, tofauti na sisi zamani. Wasanii wengi walikuwa mkiuliza maswala na kurupuka kujibu vitu ambavyo baadaye vinaleta mtafaruku.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo dogo amepatia, amejibu vizuri, na next time usiulize tena swali kama hilo.
Sana. Nitajitahidi nisiulize, lakini
Lazima ujue ukubwa wa mtu na nini.
stage moja inaweza isipime ukubwa. Yaani si wasanii wenyewe wanaweza akapimana ukubwa kwenye stage.
Hapana, no, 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 no. Hapana. Kwenye stage mtu akianza, mtu akimaliza, yote ni sawa. Zamani mtu akimaliza alikuwa anataka kumaliza, lakini siku hizi tunapenda kuanza.
Yeah. Yeah.
Kama umalize shughuli yako ukafanya mambo mengine.
Mtu anaondoka. Sasa tulikuwa hatuna elimu hiyo kusema kwamba mtu ushapigwa mpunga wako, haijalishi kwamba umeanza, umemaliza, lakini ukianza unawahi kumaliza show mapema na unawahi kupumzika mapema. Kwa hiyo najua wewe umeuliza ili mradi, si unajua wewe ni entertainer.
Lakini sijauliza for bad. Yeah.
Kwa hiyo lazima ufanye kipindi chako kidogo uonekane.
Sasa swali la rudi kwako sasa Dully, sasa hebu umchanganulie sasa huyo. Kama lile ilikuwa sawa lakini hebu mchanganulie, mtie nana nane kwenye stage.
No, siku hizi tofauti na
Wa level yake tuseme.
Wa level yake.
zamani, level yake.
Level yake si yule mwenzake, nani yule anaitwa?
Nani Pattern au?
Ni Pattern. Ndio level yake. Sio mkuja pamoja.
Kwa hiyo ndo mtu ambaye anatakiwa wakae wote kwenye stage.
Haya, mchape swali sasa.
Ni sawa na mimi na TID.
Yeah.
Japo mimi nilianza miaka miwili, TID aka nani mwaka mmoja kama na nusu hivi. TID akaja, lakini ilikuwa ni sawa sawa mimi na TID. Na ndio maana tukapewa ushindani wa mimi na TID. Sawa sawa Diamond na Alikiba.
Yeah.
Japo Ali alianza kidogo muda, lakini Ali amekuja Diamond wanapimishwa hivyo. Yeah.
Tukizungumzia muziki tunakuzungumzia Dully Sykes when it comes to Bongo Flava, na mimi nafurahi sana kuona vijana wote ambao wanakuwepo kwenye muziki sasa hivi walibahatika kupita kwako, it's either kwa mawazo, it's either kwenye studio yako, ama it's either kwa chochote kile.
Yeah. Yeah.
Mi Marioo nimemuona kabla hajawa Marioo huyo, na alikuwa akisema kwamba bana brother Dully mi amenipa baraka zote, so umenielewa, which is good, so umenielewa eh.
Nimekaa naye, nimeishi naye kwa
Yeah.
Kuna wasanii kibao sana wamepita mikononi mwako na wewe ulikuwa na studio yako ambacho ni kitu kikubwa sana.
nayo mpaka leo.
So umenielewa?
4.12.
The Hub Record Studio 4.12.
Imetengeneza hit song nyingi, by the way. We gotta give a shout out to wewe.
Thanks.
Mimi naona wasanii wanapita kwako na wanakuwa wasanii wakubwa. So it means wanapata blessing, mentorship nzuri sana.
Yeah.
Lakini na nimekuwa nikijiuliza labda Blaza Dully yeye amekuwa siku zote ni mtu wa kuwa blessed, wasanii wanaondoka. Haujawahi kufikiria siku labda uwe na wasanii wako? Unaona kama sasa hivi kila msanii anatamani kuwa na wasanii wake.
Katika maisha sio kila mtu alibahatika kuwa. Unajua juzi nilimsikia yule chief nani Godlove anasema kwamba sisi wenye Group O kazi yetu kama daraja vile, yani kuwafanyia
Yeah.
Kwa lift up.
watu kuwanyanyua na kwenda ya. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu amempa baraka zake. Pengine mimi napata riski mpaka sasa hivi naweza kuendelea kuishi maisha haya naishi ni kwa sababu ya kuwanyanyua watu. Lakini ningeamua kuwa niwe na ile kumiliki watu kuwa nao. Kwa mfano Alikiba ningekuwa naye kama msanii wangu, Diamond ningekuwa naye kama msanii wangu, sijui Mr Blue, wale wote ambao wamepita kwangu kina Nandy. Pengine ningekuwa na roho ya kuwanyanyasa, ningekuwa, lakini nimewasaidia na kuwaambia waende. Ndio riziki yangu hapo inapatikana pengine. Kwa hiyo sio kila mtu ana hiyo nguvu au ana mawazo hayo na ana uwezo wa kumiliki msanii.
Okay.
Wasanii wengi sana wanamiliki wasanii na wanashindwa.
Yeah.
Tunawaona kwenye mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo tusijaribu yani mimi sipendi kujaribu kuiga kitu anachokifanya mtu mwingine. Kama mtu amebarikiwa kufanya kitu fulani, basi amebarikiwa yeye na Mwenyezi Mungu. Mimi nitafanya kile ambacho Mungu yeye amenibariki. Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki kutoa kuwasaidia watu na kufanikisha kama hivyo. Unaona Alikiba nimemsaidia,
Yeah.
Yeah.
amefanikisha. Juzi tumefanya collab kubwa na ngoma imefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo mimi napata huko, yani napitia huko.
Nice.
Kitu gani ambacho wewe ulivyoona kwa wasanii ambao pia wanaanzisha lebo na wasanii wengine unakuta wanatoka kwenye hizo lebo zao, as a brother, kwa mbalimbali tu ukiwa unawacheki,
Yani huyu maswali yake ni ya uchokozi. Yani unajua huyu kweli, huyu entertainer huyu.
unahisi kitu gani ambacho wanafanya? Jamani, what? Tunataka kupata No.
Huyu ni kweli entertainer. Yani wewe maswali yako unataka unigombanishe na watu.
Hapana, umekuwepo kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Ndio maana nimesema as a brother.
Yes.
Umekuwepo hapo muda mrefu na unaona kabisa wasanii wengine wanafanya muziki na wanafungua lebo zao pia.
Yeah. Yeah.
Na mwisho wa siku unakuta kuna lebo nyingine ambazo hazifanyi vizuri kabisa. Sasa unahisi ni yani kitu gani ambacho wao wana lack labda pale?
Ndo alichosema pale mdogo wangu kwamba kwa nini bro, unajua kila kitu unajaribu unaweza ukawa mimi nafanya biashara, lakini biashara yangu siwezi kufanya biashara ya kufungua labda nani maduka au kufanya sijui vitu gani. Yani biashara yangu sio mimi, biashara yangu nimejiwekea ni muziki. Maisha yangu ni muziki, music is my life. Kwa hiyo kama muziki ndo maisha yangu, nitaekeza kwenye muziki. Mtu mwingine yupo kwenye muziki lakini atatamani kufanya kitu ambacho wewe unakifanya, wakati ye hajabarikiwa kufanya, sio kitu chake.
Sio kitu chake.
Ndio unakuta anataka na yeye kufanya vyote, anaweza kufanya bwana, wewe ukafanya ukatoka hapa ukatangaza kipindi chako cha entertainment, sawa, pengine ukawa unaingia na hiyo wig yako, wigi yako imekupendeza, na mtoto mwingine wa kike atataka kukuiga wewe hivyo hivyo, kwa sababu anafanya kipindi cha entertainment, atataka kuingia na yeye hivyo ulivyovaa wewe, kumbe yeye atavaa atopendeza kama ulivyopendeza wewe. Umesha, ndio iko hivyo kwenye muziki.
Yeah.
Yani fulani mkubwa ana gari nzuri, nitanunua gari kama lile.
Yeah.
Fulani mkubwa ana nyumba nzuri, nitajenga nyumba kama ile. Lakini fulani mkubwa ana wasanii, na mimi nataka niwe na wasanii. Ile ndio mbaya sasa.
Oh. All right.
Asa Dully.
Kwa sababu Kila msanii anapenda kuendelea. Unapokuwa na msanii, unapokuwa na wasanii wengine, pengine unaweza ukawanyima nafasi wale wengine kwenda. Wewe sababu bado unataka pia kutoboa, ufanye kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Kuonekana,
Kumiliki wasanii kiukweli ni kitu kigumu sana.
Oh, yeah? Hivi Dully, do you think unapata respect yenyewe kwa watu ambao umewasaidia?
Of course me respect lazima, kwa sababu mimi mwenyewe ananiona yenyewe niko vizuri. Kwa hiyo mtu atakapomuona kuna msanii kama ukiona na mawazo hapo anaweza kuwa na sina mawazo, I live in a good life.
Leo nataka ushuhudie kipaji live. Unajua unakisikiaga sikiaga. Leo nataka ukiona kichapa ngoma yake live hapa, afu utampa mashavu yake, afu utajua kama kuna uwezekano kati ya collab yoyote Dully.
Ah, huyu mimi napenda wimbo wake.
Oh yeah?
Kama mazombi.
DJ anaitwa DJ nani wewe? DJ wako?
D Square Fundi.
DJ?
D Square Fundi.
Square Fundi.
Yeah.
D Square Fundi.
Fundi, you ready? You ready? Okay, ladies and gentlemen, it's a live show right now on your radio kupitia Gen Talk ya 92.5 Mjini FM. Kama ndo kwanza umetupianga radio yako, kama uko YouTube, just check Mjini FM. This is how we do it.
Bana dogo Sajent, tunasikika almost. Tunaondoka. Tuondoke kama ambavyo tunaondoka. Hii hapa ni Gen Talk kupitia 92.5 Mjini FM. Hey,
Asante.
Uti.
Hey,
T.
T.
Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Maanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga, nikitoka leta watu ndani, mi namnyamaziaga. Mapenzi gani kutwa tutanane.
We. We.
Uende ka mwisho wa penzi langu, alishaumiza moyo wangu, na kama mateso napanga Mungu, nitulize akili yangu, uende kama mwisho wa penzi langu. D.
Hey. Anaitwa Dogo Sajent kupitia Mjini FM 92.5 Gen Talk we live.
Haimaanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga, mapenzi gani kutwa tutukanane, mingi kwa kweli naumia. D.
D A. It's live.
Uti.
Singeli inachapwa live kupitia Gen Talk. Tuko na Dogo Sajent. Hivyo ndio ambavyo tunaondoka.
Haimaanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga.
Hey.
D.
D D O.
D.
I hope tuko sawa, si ndio eh? Tumedondoka vizuri sana sana sana.
No, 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 yuko sawa.
Eh?
No, no, no.
Kuna
DJ, anataka kuzungumza na DJ.
Huyu mnamtesa, aisikii beat yake vizuri.
Kule DJ anaweka vitu sawa, lakini I hope tuko sawa tulichokifanya hapa, hata kama ni kwa udogo, I do believe watu wamesikia na wamefeel test ya kile ambacho amekisema.
Hapo umenyoosha.
Umeshaelewa?
Hapo umenyoosha.
Lakini yes, tutapata session nyingine live, tutapiga naye vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri.
Hapo umenyoosha sana. Hapo umenyoosha basi inatosha.
Yeah, iko hivyo.
Hapo.
I hope
Lakini nilijua labda mna nani,
No. No. Kwa sababu ya DJ kwenye kuseti mambo yake huko na instruments iko vizuri sana.
Yaani umeshanyoosha, umetisha
So far umeona the way ambavyo ameweza kuperform na kufanya vitu kama hivyo. Chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza.
Mashabiki zangu labda niwaambie wanaosapoti mziki mzuri wazidi kunisapoti na kae mkawa tayari wa kusikiza ngoma kali.
Mazombi inafanya vizuri sana sasa hivi unajua.
Yeah, inafanya vizuri ndio, lakini wajitayarishe, yani sio hata niwaambie kwa feeling gani.
Tunakuja na kitu gani?
Yani wakae tayari kwa ngoma kali.
Collabo, EP inakuja au featuring?
Hamna. Sio EP wala Yani ni nyimbo tu.
Na mabomu.
Yeah. Tuna force hivyo hiyo.
Oh, yeah?
Yeah.
Nakubali, nakubali.
Tusiatishe sana.
Nitaongea na nani? Nitaongea na Wanaman.
Yeah.
Chino.
Chino.
Chino, ehe. Tufanye kitu kimoja mimi wewe na Chino kwa sababu tuna wimbo unatoka. Tumefanya mimi hapa Misso Misondo pamoja na Chino.
Yeah, nimesikia.
Umeusikia wimbo wetu eh?
Kwa hiyo bado mimi, wewe na Chino.
Sasa nakubali.
Amen.
Sasa na hiyo kitu bro, kwa heshima kubwa, kwa sababu umeisema hapa, tutaomba ikitoka, tunaomba
Shukrani sana.
Uje izinduliwe.
Ucho tu bless hapa,
Inshallah.
Yeah.
tuje tu release hapa, official release
Inshallah khair.
Possible.
Dully Sykes featuring ama Dully Sykes x Chino x Dogo Sajent.
Dully Sykes featuring Chino
Liso.
Sawa, tumekubali,
Dogo Sergeant.
and Sergeant.
limeisha hilo.
Sergeant, how do you feel mwanangu? Unajisikiaje legend kama kwenye game la Bongo Flava amegusia ufanye naye ngoma?
Yeah. Najisikia furaha sana brother. Da, shukrani sana.
Ya pamoja sana.
Mpe maua yake kipindi ambacho unamsikia na vitu kama hivyo, labda ulikuwa unatamani kuona naye.
Yeah, brother mimi namkubali sana brother.
Shukrani.
Mmoja kati ya ngoma zake.
Shukrani.
Yeah. Mimi kusema kweli muziki sio nakwambia muda mwingi
Inakupiga chenga.
Hawa watoto sababu anaita mi brother kati mi baba yake.
studio yani.
Sio rahisi sana kukumbuka.
Muziki nakumbuka lakini si unajua lazima
Nakubali na.
Una miaka mingapi?
usahau. Shaji.
Miaka mingapi?
Basi.
Amesema basi. Yaani kwamba amekubali, amesema basi.
Una miaka mingapi?
Sawa bwana bro.
Mjibu mkubwa, una miaka mingapi?
Miaka mingapi?
So bro,
Eh?
Una miaka mingapi?
baba.
Sawa faza.
Una miaka mingapi?
Yeah.
Eh? Hamna, mimi mdogo sana faza.
Miaka mingapi?
Miaka mingapi? Babako anakuuliza hapo.
Jamani.
Umefika miaka 20?
Ah, mbona hivyo?
Umefika miaka 20?
Yeah, miaka 20 nimefika.
Kweli.
21?
Yeah, 21. 21.
Ah, Sergeant.
21 bado.
Yeah, 21 sina hapo.
Jamani.
21 hapo karibu.
Na Dogo Sergeant sasa hivi vipi ana
Wewe asemi miaka yake.
Ah, mbona naomba kuja kwangu, mwache mtoto. Mwache mtoto.
hivi Sergeant?
Anaenda kama baba hapo sasa, unajua. Dully anaenda kama baba.
Hapo sasa hivi anakwenda kama baba hapo. Hapo
Yani.
Mtoto wako wa kwanza miaka yake sawa na huyo.
sasa hivi. Yeah.
Nakubali.
Sergeant, umeingia kwenye game, kuna vitu vingi sana vinaendelea sasa hivi. Sasa hivi labda utoka katika situation labda ya kuwa katika mahusiano au upo katika mahusiano sasa hivi?
Ah, no, mimi mahusiano sipo.
Bado jamani.
Perfect, unamuonea
Sema
Hamuoni hata nyama ana.
mtoto.
Ai,
na
Perfect, unamuonea mtoto ni
jamani.
kitu mdogo wangu.
mdogo.
Mwacheni aimbe kwanza.
Mahusiano.
Watanimaliza.
Mwangu.
Mwacheni aimbe kwanza.
Sawa, nakubali. Na mahusiano achana nayo, itakupotezea
Watakumaliza.
Tunamdai.
muda. Kaa studio, rekodi ngoma, weka akili yako kwenye muziki. Unamuona pale brother yule aliinvesti kwenye kurekebisha na kuweka sawa muziki wa Bongo Flava mpaka leo hii ana heshima kubwa. Ndio maana mpaka leo hii msanii yote yule ambaye anatoka ama wanaona kwamba wenyewe kabisa mtu ambaye anapaswa kupewa heshima ya muziki wa Bongo Flava wanamtaja kama Dully Sykes. Kwa wewe kuna wakubwa wako kama kina Dulla Makabila, umeelewa?
Yeah.
Kuna wakubwa wako kama kina Sholo Mwamba, umeelewa?
Mimi nimependa umejibu vizuri kwa Dula.
Kuna wakubwa zao kama kina Manfongo.
Nzuri sana.
Kwa hiyo wewe sasa unachotakiwa ni kushape
Bwana Mfalme, mbona umemsahau kumtaja?
Yeah.
Mfalme
Saga.
Mwanzilishi wa Singeli.
Saga sumu.
Msagasumu.
Saga Sumu.
Yeah.
Msagasumu legend kabisa. Kwa hiyo wewe ukiweka nguvu yako kwenye muziki, so na wewe utakuwa na legacy yako kama vile ambavyo unaona sasa hivi Dully Sykes alikuja akafanya kwake, wamekuja kina Diamond wanafanya kwao, kina Alikiba. Kwa hiyo sasa na wewe kina Msagasumu wako pale na wewe unakuja kukaa hapa chini.
Yeah. Yeah.
So inapendeza zaidi.
Kwa jinsi ambavyo umeanza Singeli na vitu kama hivyo, unaiona wapi miaka 5 ijayo muziki wa Singeli?
Yeah, miaka 5 mimi naionelea mbali sana. Yeah, kwa sababu so wasanii wenyewe tunapambana na hivyo hivyo, mabrother zetu wa Bongo Flava hawatupigi. Ya tukililia tukolabo. Cha kama hivyo brother hapo kashani bless kama hivyo naenda kuvimba tu mtaani.
Alafu nikwambie kitu kimoja kwenye maisha ya muziki, ukimwomba Mungu
Yeah bro.
Doli kwenye mic.
ufike sehemu, unafika sehemu vile Mungu vile unavyotaka, kwa sababu Mungu unachomuomba ndio hicho anachokupa.
Yeah.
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 Mimi hamna kitu ambacho nilikuwa napenda nikiwa mdogo kama kuwa star. Kabla sijajua muziki kama una hela, nilikuwa nataka niwe superstar tu.
Yeah.
Lakini nilimwomba Mwenyezi Mungu nifike na superstar miaka mingi, kwa sababu maisha ya kuwa superstar ni maisha mazuri sana, sikuwahi kuyaona na sitaki kuyapoteza. Sasa hivi mimi superstar mwaka wa 26.
Can you imagine?
Nakubali.
Mwaka wa 26.
In the game.
Bado nafanya kazi vizuri na kazi nafanya vizuri. Nafikiri ni msanii peke yangu nimebakia miaka 26 nafanya vizuri bado.
Noma.
Very true.
Ya, kwa hiyo mimi nakuombea Mungu wewe hapa ulipo uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu sana na utafika miaka zaidi ya kwangu katika tasnia na utafanya vizuri na
Yeah.
Amen.
utakuwa na
Amen.
Inshallah, inshallah, inshallah.
maendeleo makubwa sana.
Amen.
Bana, sawa.
What a blessing.
Dully, wewe umeona vitu vingi sana, mishale mingi sana kwenye game la Bongo Flava. Vitu chache ambazo unaweza kumuhusia dogo akae katika track sawa.
Yeah. Yani, sorry?
Wewe umekaa kwenye game kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Unaelewa mbanga zote za game lilivyo, chuki, ushindani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Vitu vichache vichache tu ambavyo unaweza kumshauri dogo akae katika track sawa, asije akatetereka.
Unajua katika kazi ya muziki kuna ile wanasema Pressure, unapata pressure, unapata stress, lakini unaenda kupata kuwa unakuwa na depression baadaye. Ukifika kwenye kipindi cha depression unakuwa sasa sio binadamu wa kawaida, unakuwa unaongea ongea ovyo, unakuwa ni mtu ambaye sijui aina gani. Mziki ni mbaya sana. Yani fame ni sio mziki tu, fame. Sawa. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa kwanza cha kwanza ni kumweka Mungu mbele.
Yeah.
Unapomweka Mungu mbele, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kipaji, basi wewe endelea kufanya kazi yako ya muziki na uziba masikio kwa kile unachokisikia. Ukikiweka kwenye kichwa utashindwa kufanya kazi.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kama kuna kitu kina, kwani kuna mtu anamsumbua huyu?
Nakuelewa bro.
Au
Hamna, labda mwenyewe tu.
Ah, no, hamna mtu ananisumbua.
sasa kwa nini umesema hivi? Hamna mtu.
Bana, Brother Dully, moja kati ya kitu ambacho niliwahi kuzungumza na Chidi Benz akasema yeye anafurahi sana anapokuwa studio anaporekodi na wasanii wa sasa hivi wadogo ambao wanawabless verse ama chorus na vitu kama vile, huwa anapenda kurekebishwa kwa sababu yeye ni msanii wa muda mrefu, kwa kuna namna anaimba ki muda mrefu, yani kizamani, lakini wasanii wa sasa kuna namna wanaandika miziki yao, kuna namna wanatunga vitu vyao na vitu kama vile. Wewe unafanya kazi na vijana kama kina Marioo, kina Jay Melody, unajua unakaa nao studio na vitu kama vile, huwa unakubali kurekebishwa?
Yeah.
Na pia je, huwa pia ukiwa unarekebishwa kama vile huwa unaipokeaje na unawaambia kitu gani?
Kwanza mimi naandikiwa siku hizi. Japokuwa mimi kwenye uandishi kama alivyosema Mbosso juzi ni namba moja, lakini mimi huwa naandikiwa.
Okay.
Sababu hata Diamond Platnumz mwandishi wake namba moja East Africa ni mimi hapa.
Okay.
Yes, mimi ni mwandishi mzuri sana, lakini naandikiwa na napenda kuandikiwa na vijana. Hawa wanaandika kwa content. Wana vitu vyao vya kileo, wanaandika wimbo unakuwa na content. Mtu anaweza kusikiliza, mtu anaweza akacheza. Mimi naweza nikaandika kitu, nikaandika kumwelimisha mtu fulani akaelewa, lakini hawa wanataka, vijana wa siku hizi wanataka kusikia vitu vya kileo. Sasa mimi vitu vya kileo navionea wapi?
Kwa kweli.
Mfano.
Nitavisikia wapi?
Okay.
Lazima hawa watoto kama nikiingia na huyu studio lazima huyu nitampa nafasi ya kuandika. Na wimbo wangu pale nimefanya kwa Aba juzi. Nimemwambia Aba si tunatafuta mtu wa kumshirikisha. Nimemwambia Aba amwite mtu wa kuandika. Aba kamuita mtu wa kuandika, Aba kaandika, kaweka melody, wimbo umenani, umefanyika. Tumefanya wimbo na kina na ule wimbo na kina Misso Misondo pamoja na Chino.
Yeah.
Sikuandika mimi.
Okay.
Nimekuta tayari ushaimbwa, tayari mimi nimeenda nimeimba juu. Kimara tembo ni mbali. Ali kaandika.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo maisha yangu. Mimi nachotaka ku sustain.
That's nice. Hicho ni kitu kikubwa sana msanii kukubali kwamba kuandikiwa na nini.
Mimi nataka ile maintenance niweze iwepo.
So which is good by the way.
Dully always iko real yani.
Yeah.
Brother, sorry, mimi nataka kujua wewe huwaga una siri gani, kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao wote wamepita hapa Gen Talk na wengine tuliokutana nao huko back in the days, hawaachi kutaja jina lako kama icon, kama ni mtu ambaye you have to get your respect, which is sasa hivi hatuioni hiyo. Kuna wasanii wanakuwa pamoja, baadaye wanatengana, wanaongeleana vibaya na vitu kama hivyo. Kuna siri gani kwa Dully Sykes mpaka leo wasanii ambao pia wanakuja, kuna namna wanakuweka pale kwenye ile heshima yako on top?
Ukitaka ndo tunarudi kwenye kusustain ama ku maintain kwenye kazi yako, uwe na heshima na kila unayemwona. Ukimheshimu mkubwa, ukimheshimu mdogo, size ya kati, wewe weka heshima tu, utaona heshima yako inarudi. Basi mimi ninachofanya hivyo, mimi namheshimu kila rika. Hawa nawaheshimu kwa sababu siku nitawahitaji hawa, nitahitaji wanifanyie challenge kwenye ngoma yangu.
Yeah.
Sasa bila kuwapa respect, unafikiri wakiondoka hapa watasema yule bro vipi, yule mzee vipi yule. Hamna heshima. Watatoka tena kuongea vitu vingine huko kwa watu wengine, watashindwa kunisaidia.
Sure.
Lakini lazima tuheshimiane. Mimi ni waheshimu wao, na heshima ni kitu kizuri sana. Mimi namheshimu kila mtu na nampenda. Mimi napenda maisha. Kwa hiyo maisha ni kupendana. Kwa hiyo mimi nampenda kila mtu.
Okay. Ushawahi kumsupport msanii ikafikia hatua akakudisappoint ukaona da, mdogo wangu mbona amefanya hivi?
Mtu kukudisappoint ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Hata kwenye familia mtoto wako ulimzaa na kudisappoint ni vitu vya kawaida. Hivyo mtu kukudisappoint, kukufanya ukachukia, ukadini, ni vitu vya kawaida sana. Ukivikubali huwezi kutetereka. Na ndio maana unaniona mimi na miaka 45 lakini naonekana bado mdogo, ni kwa sababu nakubali kile kitu ambacho kikuui,
Yeah. Yeah.
usikieke kwenye moyo.
Usikipokee.
Dully, mimi na maswali yangu mawili tu ya mwisho kwangu yani.
Yeah.
Tumeona juzi kati hapo video picha mshikaji wako wa zamani, brother yetu Chidi Benz amerudi katika hali yake, yuko vizuri tena sasa hivi.
Yeah.
Nini ambacho unaweza kushauri as a brother ili isije katoka tena baadaye, kwa sababu watu wengi walijitahidi kumshika mkono, kumpeleka. Sasa hivi tumeona watu wengine tena wamejaribu kumrudisha kwenye real na vitu kama hivyo. Nini ambacho as a brother unaweza kuongea, hata muona akisikiliza sasa hivi anajua Dully is right?
Chidi, ukiacha kwamba alikuwa ni msanii wangu na amepita kwangu, na pia ukiacha hata Dar es Salaam Stand Up imerekodiwa kwenye studio yangu.
Yeah.
Chidi ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu kabla hajaanza kuimba, mimi ndo nilifanya Chidi akajua kwamba ana kipaji cha muziki.
Oh yeah?
Yes, nilimwambia unaweza kufanya, usiandike, yeye alikuwa anaandika tu. Kwa hiyo maumivu ya Chidi kurudi katika madawa hayamuumi mama yake peke yake, na kati ya watu ambao wataumia na mimi mmoja wapo nitaumia, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, namjua Chidi vizuri sana, nimesafiri naye mikoani, yani namjua Chidi vizuri sana. Chidi ni mdogo wangu, Chidi ni rafiki yangu, Chidi ni kipindi tuko pamoja alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Yani kiukweli namwombea Mwenyezi Mungu asirudi tena kwenye huo ugonjwa, kwa sababu unajua madawa ni ugonjwa.
Yeah.
Yeah, na ndio maana kuna hospitali. Kwa hiyo na mtumia madawa si mtu wa kulaumiwa, kwa sababu madawa atatumia mtu yoyote na mtu yoyote anaweza kutumia madawa.
Yeah.
Ehe.
Kwenye game zaidi ya miaka 20 umekutana na manguli wengi ambao unajua muziki, ambao unaweza kuweka ili game likawa sawa na vitu kama hivyo. Kwa mawazo yako game sasa hivi unavyoiona, kama angekuwepo tu marehemu Ruge Mutahaba, nini ambacho kinge change?
Nafikiri Ruge alikuwa ni binadamu wa kipekee sana. Yaani Ruge alikuwa ni binadamu wa kipekee. Kuna siku nakumbuka, umenitajia Ruge umenikumbusha. Kuna siku alinikaripia mbele yako, unakumbuka?
Back in the days, zamani sana, yeah.
Unakumbuka? Nikanuna, akanipigia, akani apologize, weza nini? Aliniomba msamaha. Ruge alikuwa ni mtu anakikwaza kukukosea, lakini watu wengi walikuwa wanakosewa na Ruge, hawamfuati kumwambia umenikosea, wanamuogopa. Kwa hiyo hata ile misamaha ilikuwa hayawafikii. Ni mtu ambaye alikuwa na mambo mengi pia anasahau hata kama alikukosea.
Yeah.
Ni mkosefu, Mwenyezi Mungu ni mkosefu, na alikuwa ni mtu mzuri pia. Unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo Ruge Mutahaba kiukweli ndo alituanzishia sisi kupata pesa, na ndio maana kuna wimbo nimeimba nimemtaja Ruge ndani. Ningesema kwamba Ruge alifunga njaa kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa tunapata hela ndogo, pesa ilipoanza kuchangamka kidogo, angalau Ruge alikuwa anatupa pesa ya kuni, na Ruge alikuwa na akili ya kubadilisha muziki, anaweza kuuchezea muziki. Nafikiri kati ya watu ambao sasa hivi wamekamata hili game, Ruge angekuwepo na angekuwepo namba 1.
Oh yeah?
Yes, yani Ruge angekuwepo na angekuwepo namba 1. Yani angefanya tu kila mbinu, angehama kwenye sehemu nyingine, angekwenda kupambana na sehemu nyingine na ingekuwa ni balaa.
Akasogea sehemu nyingine.
Nakubali.
Okay.
Mimi namjua Ruge.
Nakubali. Nimeona nimepita kwenye page yako ya Instagram, nimeona challenge za kijiti. Nimeona pia sasa hivi umekuwa kama judge na vitu kama hivyo. Ile ni issue gani na nini ambacho unakiona zaidi?
Kwenye nini?
Hiyo issue ya judge.
Hiyo, okay, Nyota Bigi.
Yes, eh.
Nyota Bigi ni mashindano.
Okay.
Tumeshamaliza usaili na sasa hivi tunaingia kwenye robo, sijui nusu pamoja na final. Yes.
Nakubali. Kuna vipaji vipi ambavyo vimekushangaza huko? Okay.
Vipo vingi sana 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 sana. Kiukweli wamejitokeza watu, vijana wamejitokeza mpaka wazee, kwa sababu pale sisi tunachukua tofauti tofauti, yani sio kama tunachukua na muziki peke yake wa kuimba, tunachukua tofauti tofauti.
Nakubali.
Bana, mimi nimependa sana lakini kitu kimoja ambacho unajua sasa hivi wasanii wengi sana, watu maarufu wamekuwa na upepo wa kwenda kuchukua fomu, kutaka udiwani, ubunge na vitu kama hivyo. Brother, wewe ni moja kati ya kioo kwa kila mtu when it comes kwenye muziki. Lakini pia familia yako ina history na mji wa Dar es Salaam, ina history na Tanzania.
Na history na chama pia cha CCM.
Umeshaelewa? Na chama pia. Umeelewa? Sasa mimi nafahamu ile pale Ilala yote ni kama ya kwako, unajua.
Kariakoo.
Umeshaelewa?
Kariakoo, Kariakoo, yes.
Kariakoo. Umeelewa?
Na Ilala yote.
Sasa hujafikiria ama ukiona wasanii ama watu maarufu wanachukua fomu unaitazama kama vipi? Lakini pia wewe ukijitazama unajiona unaweza kuwa kiongozi? Kama unaweza kuwa kiongozi basi umetazama kuona kuweza kuchukua fomu?
Mimi kiukweli nina rais na Na serikali peke yake.
Okay.
Mimi nitamsupport rais wangu na nitasapoti serikali yangu. Mimi mambo ya vyama sitaki.
Uongozi hujioni kama kiongozi?
Sitaki kuwa kiongozi. Mimi tayari kiongozi, Prince Dully Sykes.
Asante, asante brother
Nakubali.
Mimi kiongozi tayari.
man.
Hivi brother, game ya zamani na ukicompare na sasa hivi unahisi kitu gani kinakuboa yani kwenye game? Unaona bana wadogo zangu hebu msifanye hivi bana.
Kinakata
Tukae humu.
Game sasa hivi hamna cha kuboa. Yaani sasa hivi watu wapiga kazi. Watoto hawa wanapiga kazi. Walikuwa wananipa changamoto, hata mimi napata hela nyingi sana sasa hivi kwa ajili ya vijana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwasema chochote. Naona ni sawa sawa kwa sababu hata zamani nilikuwa sipati hela ambayo naipata sasa hivi.
Nice.
Studio
Yes.
Kwa sababu umesema wewe unahisi hauwezi kuingia kwenye siasa.
point 4.
Msanii yupi ambaye unahisi akiingia kwenye siasa anaweza akawa mtu mzuri sana?
kama alivyoingia FA.
Yaani msanii ambaye
Akisema aingie kwenye siasa sasa hivi full, yani kwenye siasa, unahisi kama anaweza kufanya vizuri sana na pengine akawa kiongozi bora zaidi?
Bana mimi mambo ya siasa mimi sijui bana.
Na
Mimi sijui mambo ya siasa.
unavyomuona kati ya
Mimi naona abaki tu mwana FA.
Peke yake anatosha.
abaki mwana
Hamisi Mwinjuma.
Anatosha.
Baba Levo Mwijaku. Kuna mtu anasepa na kijiji?
Mimi sijui hata mambo ya siasa.
Nakubali.
Mimi mnanichanganya.
Unamchanganya brother.
Mimi nishawaambia mimi nipo kwa ajili ya Rais Mama
Yeah.
Asante.
Samia, niko pamoja na serikali, jeshi pamoja na serikali.
Nakubali.
Serikali ikinipa kazi nitaenda kufanya, mama akiniita kufanya kazi nitaenda kufanya. Lakini sipo kwa ajili ya chama.
Mpe mashavu mama.
Tunampenda sana na tunamwacha, I mean, tunataka aendelee kupiga kazi kwa sababu kazi yake tunaiona na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumtunza. Yes.
Hey.
Bana, leo ilikuwa siku kubwa sana kwa sababu leo tumepata nafasi ya kupiga story na brother Dully Sykes.
Amen. Big time. Na pia tumetengeneza collabo.
Tumepata collabo Dogo Sergeant tumezungumza naye hapa, lakini pia kama ambavyo tumezungumza na support serikali unajua.
Yeah. Jamani msisahau kwenda kumwambia Chino collab yetu.
Na leo kwa sababu Dodoma unajua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pale akizindua dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050 pale Dodoma. Kwa hiyo kiukweli kama tuna support Tanzania, kama tuna support serikali, inataka tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa
Of course.
Very true.
Tanzania kwa sababu ya kufanya mambo makubwa kama haya na vitu vikubwa kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri tumezungumza vizuri sana na si ndio time ya kusepa?
For real.
Yeah.
Ai.
So before tujasepa, tumalize vizuri kabisa na Dogo Sergeant na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kitu ambacho unaweza kumuuliza brother yako kuhusiana na masuala ya game na lifestyle yake kimoja tu.
Mi brother, kwa kuwa tutakutana, nadhani tutazidi kuongea mambo mengi hapo tukikutana.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Yeah.
Akili ipo hapa.
Asante sana.
Bwana kisa.
Bana, ilikuwa time nzuri sana kuanzia time fulani hivi ya saa 8 mpaka 1 tuna sign out na kuacha na kijiti ya brother man Dully Sykes na vitu kama hivyo.
Nakubali, nakubali, nakubali. Dully Sykes.
Ila make sure tomorrow it's gonna be crazy kwa sababu itakuwa ni crazy Friday na vitu
Au sio?
Friday.
kama hivyo. Ilikuwa time nzuri sana. Perfect Crispin, Kiki, Mgenge, Idi Mula tulikopo hapa.
Yo yo.
Kesho kama kawa itakuwa noma zaidi ya hapa na vitu kama hivyo. Point ya msingi, endelea ku get busy na page ya YouTube ya Mjini FM, vile vile get busy na page ya Instagram ya Mjini FM. Shout out za kutosha kwa Santos, Mbaba,
Fresh.
Bwana, tusahau kuishi tukiwa tunatafuta maisha, tusahau kuishi.
Alpiz, Ahmed,
Bwana,
Yo yo.
Alfaiz na uongozi mzima wa Mjini FM. Ushindi unaendelea.
ni ipi?
Yo yo, we touch down, tunagusa chini, up in a place. This is Mjini FM, Gen Talk.
Kiongozi anaongea jamani.
We live. Endelea kusikiliza baada ya sisi nafuata roundabout, nafuata Just in case anakuja hapa bwana Kani, anakuja hapa bwana Techtopia, simeelewa, alafu nyuma kule.
Kesa mbele. Tektopia bwana.